Kuna timu moja sitaki kuitaja, haikuweza kucheza kwao, ilibidi kacheze nchi nyingine kutokana na nini? Vita. Na kwa bahati mbaya timu haina mazoezi. Jamani, sijataja jina ya timu mimi hapa. Mchezaji mmoja yuko Djibouti, mmoja yuko Yemen, mmoja si yuko Amerika, basi wakajikusanya kusanya. Kocha nauma akamtuma mke wake, mlimwona, wakaingia uwanjani. Vita hiyo. Timu nyingine ipata bahati ya mteremko nao wakashinda. Sasa livi leo taifa letu, klabu zetu maarufu Simba na Yanga zikacheza nje ya nchi kweli? Kwa uwanja nyumbani, Mwenyezi Mungu atuendelee kutuombea amani kwenye taifa letu. Tushikamane Watanzania wote. Rais huyu ni rais wa Tanzania, sio rais wa imani moja au wa chama kimoja. Kwa mimi yangu ni haya tu. Nakushukuru sana mudiri wa Mtoro kwa kunipa fursa ya kuzungumza na waumini. Ni muhimu sana tukumbushane baadhi ya mambo, lakini la mwisho, sisi pamoja na mimi tuna tabia ya kusindikiza ndugu zetu, wake zetu, watoto zetu kuwaingiza motoni. Tunawashika mikono sisi wenyewe. Haiwezekani wewe unaamka asubuhi unasali mke wako kalala, ujue huyo umshika mkono unamtia motoni. Haiwezekani wewe unasali mwanao kalala. Haiwezekani wewe mwenyewe unasali unakwenda unabeti. Na sasa hivi umeingia ugonjwa mkubwa sana wa kamari. Mashehe, mtusaidie kuingiza kusema kamari hii ni haramu, na nyinyi mnajua inapotosha, inaharibu familia nyingi. Udokozi wa nyumbani mwingi kutokana na watoto kuibaiba pesa kwenda kucheza kamari, kwa kuamini kupata utajiri wa mapema. Na hii ni kitu imepigwa marufuku, imepigwa marufuku kwenye imani zote. Kwa niombe tuache na tusishike mikono ndugu zetu kuwaingiza kwenye jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie umati huu na umati wote nchini mwetu, tujaliwe tuingie kwenye pepo. Asamee wazazi wetu, asamee ndugu zetu adhabu ya kaburi, adhabu ya moto, na inshallah wote tuwe pamoja na yeye na mtume wetu katika Firdaus. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nimemuudhi mtu kusudi kile hadithi ya kwanza, sikutaja timu yote mimi hapa.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.